Yeah.
Alafu dhidi ya Dodoma Jiji Clement akaingia kambani mara mbili.
Yeah.
Takwimu nzuri. Dhidi ya Fountain Gate Clement akatoa assist mbili.
Mbili. Psh, kwa mchezaji ambaye anayetokea pembeni ya uwanja mechi 4 kuhusika katika magoli 7.
What else?
Da. I mean, hata mtu ambaye unakuwa unashindana naye yani unasema basi sasa tufanyaje? Na hiyo nafikiri inaweza ikawa labda disadvantage kwa wachezaji wanaocheza eneo la golini, safu ya ulinzi, kwa sababu utasema hivyo, mwingine atakwambia sasa kama unamhitaji beki awe na assist na goals. Unasema, na ndio maana katika hizi issue za tuzo nishawahi kusema mara nyingi sana, sometimes tuwe funika tu kombe tu basi, yani yaishe tu, kwa sababu ukitaka kuingia ndani itabidi tuanze ku break down, kwa sababu utamdai beki sasa, kwa mfano utaanza kumdai beki goals and assist, yani how, yani a center back inataka kuniambia kuna ma center back hawajacheza vizuri katika kipindi cha mwezi wa 12 katika level ya ligi.
Sasa hapo kwenye kigezo, kwa sababu ukitazama Yanga Clement Mzize alikuwa on fire, anafunga, lakini pia walizuia wasifungwe.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo kuna watu pia walikuwa wanafanya vizuri katika kuzuia.
Na sio tu necessary ndani ya Yanga, inawezekana ya hiyo tatu
Sasa hatuchukulie tu mfano kwa maana si wana clean sheets ngapi? Tatu kati ya mechi nne. Tunawapimaje hawa?
Na wapimaje sasa?
Au tuzo za hizi tuzo zio za wafungaji tu.
Umeona, yani
Kuna changamoto kweli kwa sababu kama alivyosema Mbangile awali, hakujawekwa vigezo, hakujaainishwa kwamba ni vigezo hivi.
Yeah.
Tunaona kwa nchi nyingine kuna mechi ama wiki, mwezi actually. Mwezi unatokea, anatokea beki wa timu fulani ndo mchezaji bora katika ule mwezi. Lakini mara nyingi wanakuwa ni viungo, washambuliaji na washambuliaji kwa sababu zile ndo namba zao kirahisi zinaonekana.
Lakini unaona kama ni ugonjwa wa dunia nzima.
ni ugonjwa wa dunia ya
Ni ugonjwa wa dunia kwa sababu wanasemaga principle moja ya mpira ni magoli.
Yeah.
Cha kwanza kile kitakachoangaliwa ni magoli, ndo anaoleta furaha na ndo anaofanya watu waende uwanjani. Mabeki ndio wanafanya kazi kubwa, lakini mara nyingi na makipa wanasaulika, sababu kwenye nafasi hizo hizo unaweza kaangalia Simba labda Kamara ana clean sheet ngapi na consistently anaweza kawa amefanya performance nzuri, lakini ni si rahisi kama wakati huo huo yeah, Fabrice, yeah.
sio Kamara tu, kwa mfano Fabrice.
Yeah, Fabrice Ngoma na wakati huo Ateba labda akifunga magoli matatu, watu wa highlight yote itaenda kwa Ateba, yeye ndo anabidi awepo ama huwa anabidi awepo kwenye ile list ya wachezaji bora katika mwezi huo. Nadhani ni
Au angalia performance ya Adolf Mtasingwa
yes, akiwa Azam
Yeah.
kwenye midfield jinsi anavyocheza.
anaweza kuonyesha performance. Ukiwa angalia mechi za Azam ni mchezaji ambaye sio kwamba unashtuka labda dakika 20, 25, huyu yupo uwanjani. Hapana, ni mchezaji ambaye mechi inapoanza, inapoendelea, kila mpira unapopita eneo lake ama anapohusika kwenye mpira, unaona kitu anachokiofa ni cha tofauti ama kitu cha ziada tofauti na viungo wengine ambao wanapatikana kwenye.
Hapo Gego kiungo wa Singida Black Stars amekuwa na msimu bora sana pia Disemba nimeangalia mechi nyingi za Singida Black Stars anavyocheza kwenye midfield, lakini ndio kiungo wa ulinzi sasa, mtu mpaka aje kukuona huko afanye nini? Yani ndio ugumu. Nafikiri hizi tuzo zipo mahususi zaidi kwa ajili tu ya mashabiki. Nafikiri ukiwafuata makocha wenyewe wanaweza kukwambia kama mnaweza zi break down, kama mnaweza, kwa sababu hata washambuliaji ukiwafuata hata washambuliaji wanafunga magoli kwa sababu timu yote iko stable kuanzia nyuma. Kama timu haiko stable kuanzia nyuma, kuna structure nzuri, hawazuii vizuri, hawakupeleki, hawakulishi, yani una survive vipi sasa? Huwezi kusurvive vyovyote. Kwa hiyo nafikiri kuna muda tu hizi tuzo zikija, yani badala ya pengine watu kutengeneza mijadala mikubwa sana, ukisema uanze kutafuta vigezo mpaka kigezo, ni ngumu sana kutumia kigezo cha mchezaji wa ushambuliaji na mchezaji wa ulinzi afu wote wakawa kwenye kikapu moja. Haiwezekani. Yani unatumiaje, yani unatengenezaje kigezo mchezaji wa ushambuliaji na wa ulinzi na wote waperform vizuri? Ama ndo kwa bahati mbaya sana mchezaji wa ulinzi na kiungo wa ulinzi wale sifa zao watazipata kwenye eye test, sio kwenye numbers. Ni ngumu kupata kumuanalyze center back na kiungo wa ulinzi kwenye numbers za goal na assist. Afu numbers nafikiri ni watu tu tumeamua kuiminya kwenye goal and assist, lakini namba ni sehemu kubwa, lakini kwa sababu ndio hiyo goals and assist, kwa ni ngumu sana kumuanalyze center back, full back, kiungo wa ulinzi kwenye goals na assist. Yule utabidi umuanalyze sasa Kwa kuangalia na macho yako performance yake, kazi yake ya msingi anayofanya, blocks, interception.